Tatizo la ukosefu wa ajira limekuwa tatizo kubwa kwa vijana wengi duniani kote, hali ambayo pamoja na kuwaumiza vijana wengi imeibua ubunifu na hali ya kujituma kwa baadhi ya vijana hao. Kama ilivyo kwa vijana hao wa Matogoro Stick Industry, kiwanda kidogo kilichopo katika manispaa ya Songea, wanaotengeneza vijiti vya mishkaki.
Sisi tunajishughulisha sana na shughuli za utengenezaji wa bidhaa ya vijiti ambavyo tunaweza kusema stiki za mishikaki. Bidhaa hii tunaitengeneza kwa kupitia zao la muanzi. Na kwa kuanza tulianza kama vijana, tulikuwa tuna nia ya kujiajiri. Katika kujiajiri kupitia zao hili la muanzi tuliona ni fursa kwetu, kwa kuwa mkoa wa Ruvuma zao hili lilikuwa linatumika kama pombe. Kwa hiyo kupitia zao hili sisi katika uchunguzi wetu kama vijana tukaona kwamba ni fursa kwetu kutengeneza bidhaa ambayo bidhaa hii ni mahususi sana kutoka nje, inatengenezwa sana na Wachina pamoja na India. Kwa hiyo
Pia tunajihusisha na kutengeneza bidhaa tofauti tofauti misini ya kikombe au glass kwa kutumia mwanzi. Kwa mfano hichi ni kikombe ambacho hapa kimekosa mshikio na kimekosa rangi. Kwa hiyo kikipata rangi na kikipata mshikio kinaonekana kiko vizuri.
Hali duni ya mazingira ya kufanyia kazi pamoja na zana za kufanyia kazi hazijawakatisha tamaa vijana hawa. Bado wana ndoto za kujikwamua kutoka katika umaskini.
Kazi ya kuchonga stiki tumeanza mpaka sasa hizi tuna miaka 3, ila kazi hii tumeanza mpaka sasa hizi haina muda mrefu kwa sababu hatukuwa hatuna taaluma ya kutengeneza hivi vitu na bado hatujifahamu vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kila kadri ya siku inavyozidi.
lengo ya kufika mbali kupitia zao hili la muanzi, kwa maana tuna nia ya kuwa na mashamba, tuna nia ya kuwa na uwekezaji mkubwa kupitia zao la muanzi shambani. Lakini katika kufika malengo hayo, kikubwa kinachofanya tusifike malengo hayo kwa kutumia mashine ambazo za Kitanzania, sio mashine ambazo zina uwezo wa kuzalisha kwa kiasi kikubwa.
Sisi hapa kwa mara ya kwanza tulikutana na mwalimu ambaye yeye ndo alikuwa na taaluma ya kutengeneza hivi vitu. Yeye akatukusanya kama vijana, na tulikuwa vijana wengi, tulikuwa vijana 12. Katika vijana 12 wa vijana 6 walishindwa kuvumilia kwa sababu matatizo mbalimbali, bado tukabaki watu 6. Tulibaki watu 6 ndio akaanza kutufundisha hivi vitu tofauti tofauti, sio hivi tu na vinginevyo bado ambavyo tunaanza kutengeneza.
Sisi tunavyozalisha tunazalisha kwa kiasi kidogo, hivyo inakuwa kama changamoto kwetu kuweza kufanya uwekezaji mkubwa shambani, pia na katika kujumuika kabisa na wafanyabiashara wakubwa.
Hapa wanapata habari njema inayofufua matumaini yao. Habari ya mradi wa kuendeleza zao la muanzi unaosimamiwa na taasisi ya Songea Mississippi Foundation SO-MI kwa ufadhili wa ubalozi wa Poland.
Hii fursa ambayo itatufikia sisi Matogoro Stick Industry kupitia ofisi ya Songea Mississippi, kupitia ubalozi wa Poland, tunaiona kwamba ni fursa ambayo sisi itatufikisha katika lengo letu, na lengo hili la kutoa ukoloni mamboleo, kwa maana kuuziwa hii bidhaa kwa kupitia Mchina. Lakini sisi ambao ni Watanzania tutaonyesha uwezo kwa kupitia hiyo fursa ambayo tutapatiwa, tutaonyesha uwezo na kuuza bidhaa ya Kitanzania ambayo ilikuwa inauzwa na Mchina au soko lililoshikiliwa na Mchina.
Matogoro Stick Industry kwa fursa hii tuseme tumeichukua, tumeipokea vizuri na kwa furaha zaidi, kwa sababu mimi naamini zao la mwanzi litaheshimika, kwa sababu kwa mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao tuseme kila zao linakubali, hasa la mwanzi. Mwanzi mara nyingi hii hapo tunayotumia sisi hapandi mtu, ni ambayo inajiotea tu yenyewe. Kwa hiyo tunapopata fursa hii kutoka ubalozi wa Poland, naamini tutautumia vizuri, kwa sababu mianzi ipo mingi, bidhaa za kutengeneza zipo nyingi, na thamani ya mwanzi itapanda kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu mwanzi pia, vumbi la mwanzi ni mbolea. Kwa hiyo hata wakulima pia kwa kutumia mwanzi wanaweza kupata faida.
Hapa wanatoa wito kwa vijana wenzao juu ya kubuni fursa mpya na pia kuzitumia zinazojitokeza.
Kwamba vijana wengi wanajisahau, vijana wengi wanakaa katika Vijiwe, lakini muda na wakati wa sasa sio wa kukaa kwenye vijiwe. Inatakiwa tu wapambane, watafute fursa ili waweze kufikia malengo yao baadaye, na vizazi vinavyokuja vifaidike kupitia hao vijana ambao vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa natoa shukrani za dhati kwa wale ambao wanatusapoti kwa miaka hii mitatu ambayo sisi tunapambana, hasa mbunge wetu Dr. Damas Ndumbaro, hasa mkurugenzi wa manispaa ya Songea na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Pia pita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV. Bila kusahau official Shehan _ toka zamani katika Instagram.